Kichwa cha somo la leo kinaitwa Mfalme wa Amani.
Of this sermon is actually called the King of Peace. The King of Peace.
Mfalme wa Amani.
And in our scripture reading today was Isaiah 9:6,
Na fungu ambalo tulisoma fungu kuu lilikuwa Isaya 9 aya ya 6, ambapo Yesu anaitwa Mfalme wa Amani.
where Jesus is called the Prince of Peace. He is the ruler of
Yeye ni mfalme wa amani.
the opposite of stress
Kinyume cha msongo ni nini? Ni amani.
is peace. And stress kills.
Na msongo unaua. Na walika wote tufungue katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13.
I want to invite you to open your Bibles with me to the book of Genesis chapter 13. Genesis chapter 13. And I'm going to abbreviate some of this because I want to
Mwanzo sura ya 13. Nataka kutoa muhtasari hapa kwa sababu nataka niende kwenye lengo moja kwa moja.
kind of get straight to the point here. But in Genesis chapter 13, verses 1 through 3, we're not going to read the whole thing, but let me tell you what happened here.
Lakini katika Mwanzo sura ya 13 aya ya kwanza, ya pili na ya tatu, hatutasoma kila kitu hapa, lakini naenda kuwaeleza kinachotokea.
In Genesis chapter 13,
Katika Mwanzo sura ya 13, Ibrahimu na mpwa wake Lutu wako katika hali ambayo wachungaji wa mifugo yao wanagombana.
Abraham and his nephew Lot are in this situation where their herdsmen are fighting with one another. And Abraham says to Lot,
Na Ibrahimu anamwambia Lutu,
listen, the land is too small for us, so you go one way and you choose, and I'll go the other direction.
sikiliza, hili eneo ni dogo sana. Kwa hiyo nenda upande wowote ambao unaona ni mzuri.
I want you to just notice Genesis 13, and I think you can notice
Na nataka mzingatie kwamba katika Mwanzo 13, hebu tuone kama tunaweza kuisoma kwa haraka. Mwanzo sura ya 13
Genesis 13, verse
na ile aya ya 8.
8. The Bible says here, and Abram said unto Lot, Lot, let there be no strife, I pray thee, between me and thee, and between my herdmen and thy herdmen, for we be brethren.
Biblia inasema, Abrahamu akamwita Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu.
Is not the whole land before you?
Je, nchi yote hii haiko mbele yako?
Separate thyself, I pray thee, from me.
Basi ujitenge nami na kusihi.
If thou wilt take the left hand, then I will go to the right.
Ukienda upande wa kushoto, mimi nitakwenda upande wa kuume, au ukienda upande wa kuume, mimi nitakwenda upande wa kushoto.
Or if thou depart to the right hand, then I shall go to the left. And notice verse 10.
Sasa zingatieni aya ya 10.
And Lot lifted up his eyes and beheld all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere.
Lutu akayainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora.
For the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as the garden of the Lord, even like the land, like the land of Egypt, as thou comest unto Zoar.
Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Then Lot chose him all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated themselves from one another.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Abram dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the cities of the plain, and pitched his tent toward where, everyone?
Abraham akakaa katika nchi ya Kanani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajongeza hema yake mpaka wapi kila mmoja?
Sodom.
Mpaka Sodoma.
Verse 13, but the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly.
Aya ya 13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Have you ever heard the phrase, the grass looks greener on the other side?
Mmewahi kusikia neno majani yalionekana mazuri upande wa pili?
Lot looks around and he notices what he feels is, that would be prime real estate for me.
Lutu anazunguka na kugundua mahali ambapo anapaona kwamba patakuwa pazuri kwake kuishi.
That is what I want.
Hapa ndipo ambapo anapahitaji.
Have you ever made a decision in your life based on how it looked to you?
Umewahi kufanya uamuzi unaotokana na jinsi unavyoonekana kwako?
Man, this looks good.
Hili ni zuri sana. Hili ndilo ninalolihitaji.
This is what I want.
Hili ni bora zaidi kwangu.
This is ideal. Let me tell you,
Hebu niwaambie, wakati fulani lile linaloonekana kama bustani ya Edeni, lile linaloonekana kama vile neno la Mungu kwako, wakati fulani hiyo inaweza kuwa njia ambayo Mungu hajakusudia wewe uipitie.
sometimes that which looks like the Garden of Eden, that which looks like, this is the will of God for me, sometimes that can be a path that God did not design for you to take. The Bible says there is a way that seems right unto a man, but the end thereof are the ways of death.
Biblia inasema kuna njia ionekanayo bora machoni pa mtu, lakini kumbe ni njia inayompeleka mautini. Wakati mwingine macho yetu yanaweza kutudanganya, wakati mwingine tamaa zetu zinaweza kutudanganya.
Sometimes our eyes can deceive us. Sometimes our will can deceive us. Proverbs 12, verse 15, notice what it says.
Mithali 12 aya ya 15, zingatieni inavyosema.
The way of a fool is right in his own eyes, but he that hearkeneth unto counsel is wise.
Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali aliye na hekima husikiliza habari.
In Proverbs 4:19, Proverbs 4:19, the way of the wicked is as darkness.
Na Mithali 4:19, Mithali 4:19, njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
They know not at what they stumble. Let me ask you, which way is it better to trust?
Hebu niwaulize, njia ipi ni nzuri kuitumaini?
Your way or God's way?
Njia yako au njia ya Mungu?
God's way.
Njia ya Mungu.
Because listen, your way is going to lead you into perilous situations.
Kwa sababu sikilizeni, njia yako inakupeleka katika hali ya matatizo.
Your way is going to lead you unnecessary stress, to unnecessary heartache.
Njia yako inakupeleka katika msongo usiokuwa na haja, katika maumivu yasiyo na ulazima.
How many of us have made decisions where we found ourselves stressed out based upon the decisions we made?
Wangapi ambao tumewahi kufanya maamuzi ambayo tulijikuta katika msongo uliosababishwa na uchaguzi wetu wenyewe?
When we walk in our ways, we actually separate ourselves from Christ.
Tunapotembea katika njia zetu tunajitenga na Kristo, kama ambavyo Lutu alijitenga na Ibrahimu.
Just as Lot separated from Abraham, when we choose our ways, we separate ourselves from Christ.
Tunapochagua njia zetu, tunajitenga na Kristo.
Jesus himself said in John 14:6, I am the what?
Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 14 aya 16, mimi ndiye nini?
The way, the truth, and the life.
Njia, kweli na uzima. Na katika Yohana 10 aya ya kwanza Yesu alisema, yeyote anayejaribu kuingia katika zizi langu kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi.
And in John 10, verse 1, Jesus said, anyone who tries to come into my house some other way is a thief and a robber. There is only one way, beloved, and that way is Jesus Christ.
Kuna njia moja pekee wapendwa, na hiyo ni Yesu Kristo pekee.
Now, I want you to notice Genesis chapter 14, because Abraham or Lot goes to dwell in Sodom, and then we find the situation unfolding in Genesis chapter 14.
Sasa tuzingatie hili katika Mwanzo sura ya 14, kwa sababu Lutu ameenda kukaa huko Sodoma. Kisha tunakutana na hali mbaya katika Mwanzo sura ya 14.
I'll begin reading verse 1.
Nitasoma kuanzia aya ya kwanza.
It says, and it came to pass in the days, I'm going to read it from the screen. It came to pass in the days of Amraphel, king of Shinar, Arioch, king of Ellasar, Chedorlaomer, king of Elam, and Tidal, king of nations, verse 2, that they made war with Bera, king of Sodom, Birsha, king of Gomorrah, Shinab, king of Admah, and Shemeber, king of Zeboim, and the king of Bela, that is Zoar.
Ikawa siku ya Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elam, na Tidali mfalme wa Goiim. Aya ya pili, walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, na Birsha mfalme wa Gomora, na Shinabu mfalme wa Adma, na Shemeberi mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bela ndiyo Soari.
So, you may not have noticed this, but there are 9 kings altogether.
Sasa mnaweza kuwa hamjahesabu hapa, lakini kuna wafalme 9 pamoja, wafalme wanne dhidi ya wafalme watano.
4 kings versus 5 kings. And the Bible tells us that this battle unfolds in a place, verse 3, it says, all these were joined together in the Vale of Siddim, which is the Salt Sea.
Na Biblia inatuambia kwamba vita hivi vinafanyikia katika eneo la aya ya 3. Inasema hawa wote wakakutana pamoja katika bonde la Sidim kwenye bahari ya chumvi.
Now, why is this battle important to our message this morning?
Sasa kwa nini vita hii ni muhimu katika ujumbe wetu asubuhi ya leo?
Because if you jump down with me to verse 11 and 12, I want you to notice what happens here.
Ni kwa sababu mkienda pamoja nami katika aya ya 11 na 12, nataka muone kinachotokea hapa.
It says, then they took all the goods of Sodom and Gomorrah and all their provisions and went their way.
Inasema wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao.
Verse 12, they also took who?
Aya ya 12, wakamtwaa nani pia?
Lot, Abraham's brother's son, who dwelt where?
Lutu mwana wa nduguye Abram aliyekaa huko Sodoma,
In Sodom, and his goods, and departed.
na mali zake wakaenda nazo.
So I want you to catch what's happening here.
Kwa hiyo nataka muone kinachotokea hapa.
Lot sees a place and he thinks, this is good territory.
Lutu anaona eneo na kufikiri kwamba hapa ni pazuri, hapa ndipo napahitaji, hapa ndipo nataka kukaa, na anaenda kukaa karibu na Sodoma.
This is what I want. This is where I want to dwell. And he goes to dwell near Sodom. What ends up happening is that this great battle unfolds between these 9 kings.
Kitu kinachotokea sasa ni vita vya wafalme hawa 9. Wafalme wanne wanaenda kupigana vita na wafalme watano, na wafalme wawili kati ya watano ni wafalme wa Sodoma na Gomora,
4 of them are going out to war against 5 of them. And 2 of the 5 kings are the kings of Sodom and the king of Gomorrah, where Lot dwells.
mahali anapoishi Lutu. Na kitu kinachotokea wapendwa, ni Lutu kuchukuliwa katika vita hivi.
And what ends up happening, beloved, is Lot gets taken in this battle. Let me rephrase it this way.
Hebu niliweke hivi, Lutu anajikuta amekamatwa katika vita hivi kati ya wafalme hawa.
Lot gets caught up in this battle between these kings.
Hawa ni wafalme gani?
What kind of kings were these?
Je, walikuwa wafalme wenye haki?
Were they righteous kings? They were what kind of kings?
Walikuwa wafalme wa aina gani?
They were worldly kings.
Walikuwa wafalme wa kidunia. Kwa hiyo uamuzi wa Lutu unampelekea kukamatwa katika vita vya wafalme wa kidunia.
So Lot's decision leads him to get caught up in the battle of worldly kings.
Sijui kama mmelipata hilo.
I don't know if you caught that. Lot's decision to go against or to step outside the will of God leads him to get caught up in worldly conflicts.
Uamuzi wa Lutu wa kwenda kinyume au kutoka katika mapenzi ya Mungu unampelekea kunaswa katika migogoro ya kidunia.
How often do our own decisions to go against the will of God lead us to get caught up in conflicts that are worldly?
Ni mara ngapi uamuzi wetu wa kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu umetupelekea katika migogoro ya kidunia ambayo imetuletea misongo na wasiwasi na mambo mengi ya namna hii.
Conflicts that lead to stress and lead to anxiety and lead to all these different issues.
Biblia inasema kwamba msiipende dunia wala mambo yote yaliyomo katika dunia hii.
The Bible says, love not the world, neither the things that are in the world. But when we make our decision to separate ourselves from God, to go another way, what ends up happening is we get caught up in worldly things.
Lakini tunapofanya uamuzi wetu wa kujitenga kutoka kwa Mungu kwenda katika njia nyingine, kitu kinachotokea ni kwamba tunaishia kutekwa na mambo ya kidunia.
Romans chapter 12, verse 2, it says, be transformed by the renewing of your mind.
Warumi 12 aya ya 2, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Be not conformed to this world, but be transformed. We get caught up, beloved, in earthly battles, in earthly conflicts, in wars after the flesh.
Tunatekwa wapendwa, katika migogoro ya dunia hii, katika vita vya dunia hii, katika migogoro ya kimwili.
And that is one of the most serious things that leads to us being in stressful situations.
Na hivi ndivyo ambavyo hutupelekea katika hali ya misongo. Kuna yeyote hapa ambaye anajua maana ya kuwa katika msongo wa mawazo?
Anyone know what it's like to be in a stressful situation?
Mnajua jinsi inavyomaanisha kuwa katika msongo wa mawazo na kujiuliza, hivi kweli mimi nimesababisha hali hii katika maisha yangu, ambayo imezidi kukuza msongo wa mawazo, ambayo imezidi kuongeza hali ya msongo?
Anyone know what it's like to be in that stressful situation and wonder, did I bring this stressful situation on myself? Which only amplifies a stressful situation, which only amplifies your thought of, did I bring this? And you see this never-ending cycle of stress that is designed to destroy you.
Je, kweli ni mimi ambaye nimesababisha haya? Na mnaona ni mzunguko wa misongo isiyoisha ambayo imekusudia kukuharibu.
It's very interesting.
Inavutia sana.
Anyone notice that one of these kings, the four kings, was the king of Shinar?
Kuna ambaye anatambua kwamba mmoja wa wafalme hawa wanne alikuwa mfalme wa Shinab? Kuna yeyote anayejua Shinab ilikuwa wapi?
Anyone know where Shinar is? Where is it? Babylon.
Ilikuwa wapi? Ilikuwa Babeli.
He was the king of Babylon.
Alikuwa mfalme wa Babeli.
And I want you to understand this.
Na nataka kanisa mlielewe hili kwa sababu Babeli, na hapa nazungumzia Babeli ya kiroho, nazungumzia mamlaka ya wakati wa mwisho, Babeli ya wakati wa mwisho ambaye mfalme wake ni Shetani.
Babylon, and I'm talking about spiritual Babylon. I'm talking about that end-time power, end-time Babylon, who has as its king Satan, is really out to do nothing but cause you
Hayuko anafanya chochote zaidi ya kukusababishia msongo.
stress. Can anybody testify to that?
Je, kuna yeyote anayeweza kulishuhudia hilo? Lengo la Shetani ni kukusababishia msongo.
Satan's goal is to cause you stress.
Vita hivi katika baadhi ya maeneo vinajulikana kama vita vya wafalme tisa.
This battle is in some places known as the Battle of the Nine Kings. That sounds like an epic title to me.
Hili jina nalichukulia kama jina la ushairi, vita vya wafalme tisa.
The Battle of the Nine Kings. Lot got caught up in this battle of the nine kings.
Lutu alitekwa katika vita hivi vya wafalme tisa.
And I'm saying that in the same way, you and I, when we separate from Christ, as Lot separated from Abraham, we can get caught up in this battle of nine kings.
Na nasema kwamba kwa njia hiyo hiyo, mimi na wewe tunapojitenga kutoka kwa Kristo, kama Lutu alivyojitenga kutoka kwa Ibrahimu, tunaweza kutekwa katika vita hivi vya wafalme tisa.
And I want to suggest to you a symbolic picture of these nine kings.
Na nataka niwapatie picha ya kiwakilishi ya hawa wafalme tisa.
I'm going to suggest to you that there are nine emotional kings that war over the soul.
Nataka niwaambie kwamba kuna wafalme tisa wa kihisia wanaofanya vita na roho yako. Wafalme hao ni wafalme wa mashaka, msongo, hofu, wasiwasi, sonona, uchungu, wivu, chuki na kukosa uhakika.
Those kings are the kings of worry, stress, fear, anxiety, depression, bitterness, envy, hate, and doubt. When we step away from the will of God and go our own way, when we separate from Christ as Lot separated from Abraham, we allow ourselves to become captive to these emotional kings.
Tunapojitenga na mapenzi ya Mungu na kwenda katika njia zetu wenyewe, tunapojitenga na Kristo kama Lutu alivyojitenga na Ibrahimu, tunajiweka katika mateka ya hawa wafalme wa kihisia.
Has anyone met any one of these emotional kings
Je, kuna yeyote ambaye amewahi kukutana na wafalme hawa wa kihisia
that just seem to dominate your life and rule over you?
wakijaribu kuyatawala maisha yako na kukuongoza?
As Lot was taken captive, so many of us have been taken captive by these emotional kings, these kings that have no mercy on the soul.
Kama Lutu alivyochukuliwa mateka, vivyo hivyo wengi wetu wamechukuliwa mateka na wafalme hawa wa kihisia. Wafalme hawa hawana rehema juu ya roho.
And that's why I like this verse.
Na ndiyo sababu naipenda aya hii.
Genesis 14, and I want you to notice with me verse 14.
Mwanzo sura ya 14, na nataka tusome kuanzia aya ya 14. Lakini hebu tuanzie aya ya 13.
In fact, let's go back to verse 13. The Bible says, and there came one that had escaped and told Abram the Hebrew, for he dwelt in the plain of Mamre of the Amorite, brother of Eshcol and brother of Aner.
Biblia inasema mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abraham.
And these were conferred with Abram. And
Naye Abraham aliposikia, tuishie hapo kwanza.
when Abram heard, stop right there. You guys should know me that.
Hapa sasa mtanifahamu.
When I read this verse, when Abram heard,
Ninaposoma aya hii, naye Abraham aliposikia, hebu nitazameni sasa.
look at me right now. When Abram heard,
Naye Abraham aliposikia.
I like that guy.
Naipenda sana hii wapendwa.
I mean, you kind of get this picture of when Abraham hears, what?
Najua hamwezi kupata hii picha kamili wakati Abraham aliposikia, unasemaje?
They have my nephew?
Wamemteka mpwa wangu.
When Abraham heard, when God heard, y'all know.
Abraham aliposikia, Mungu aliposikia, hamjanipata bado.
When Abraham heard that his brother was taken captive.
Abraham aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, ishieni kwanza hapa kidogo.
Now just pause for a second. His brother.
Nduguye,
Wait a minute.
subirini kidogo.
Who is that?
Ni nani huyo?
Who is Lot to him?
Lutu ni nani kwake?
But it calls him his brother.
Lakini anamuita nduguye.
You know, if we would care about one another like that,
Mnajua kama tungechukuliana namna hii, kama tungekuwa na mtazamo huo ya kwamba huyu sio mpwa wangu, huyu ni ndugu yangu.
if we would have that say, no, it's not my nephew, that's my brother. When Abraham heard that his brother was taken captive, he armed.
Abraham aliposikia kwamba ndugu yake amechukuliwa mateka, aliwapa silaha vijana wake.
Now, this is where I just get goosebumps, guys.
Na hapa ndipo ambapo kisa kinavutia zaidi.
He armed.
Aliandaa jeshi.
He's like, no, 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 no.
Alisema hapana, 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 siwezi kumwacha ndugu yangu anyanyaswe na kuchukuliwa mateka na wafalme hawa.
I'm not leaving my brother to be harassed and to be taken by these kings. The Bible says he armed his 318 trained servants who were born in his own house and went in pursuit as far as Dan.
Biblia inasema aliandaa jeshi, vijana wake 318 waliozaliwa katika nyumba yake, akawafuata mpaka Dani.
Notice verse 15. In fact, we're going to hold off on verse 15.
Sasa zingatieni aya ya 15.
I want you to turn to Psalm 18, verse 6.
Nataka tuende katika Zaburi 18 aya ya 6.
Let me get it up on the screen. Psalm 18, verse 6.
Zaburi 18 aya ya 6.
Psalm 18, verse 6.
Tufike wote hapo, Zaburi 18 aya ya 6.
The Bible says, in my distress.
Biblia inasema kwamba katika shida yangu, hebu niwaulize, kuna yeyote ambaye amewahi kuwa katika shida?
Let me ask you, have you ever been in distress?
Any of you ever been captive to worry or fear or doubt or anxiety or those 9 kings we talked about?
Je, mmewahi kuwa katika mateka ya wasiwasi au hofu au mashaka au woga au wafalme hao 9 tuliowaongelea?
When you are in that, when you are being tormented by these emotional kings, look at what the Bible says.
Unapokuwa katika hali hiyo, unapokuwa unateswa na wafalme hawa wa kihisia, tazama Biblia inavyosema, katika shida zangu nalimwita Bwana na kumlilia Mungu wangu.
In my distress, I called upon the Lord and cried out to my God. He what?
Akafanya nini?
He heard my voice from his temple, and my cry came before him, even to his ears.
Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Mnafikiri Mungu anafanya nini anaposikia kilio chako?
And what do you think God does when he hears your cry? What do you think he does when he hears your suffering, when he hears your plea for help?
Mnafikiri anafanya nini anaposikia mateso yako? Anaposikia maombi yako ya kuhitaji msaada?
He comes.
Anakuja.
Isaiah 59, notice with me verses 16 to 19.
Isaya 59, tusome aya ya 16 mpaka 19.
Isaiah 59, he saw that there was no man and wondered that there was no intercessor.
Isaya 59 anasema, akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi.
Therefore, his own arm brought salvation for him, and his own righteousness it sustained him.
Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia.
Verse 17, for he put on righteousness as a breastplate and a helmet of salvation on his head.
Aya ya 17, akajivika haki kama deraa ya kifuani na chapeo cha wokovu kichwani pake.
He put on the garments of vengeance for clothing and was clad with zeal as a coat.
Akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho.
Verse 18, according to their deeds, accordingly he will repay their adversaries, recompense for his enemies.
Aya ya 18, kadri ya matendo yao kwa kadri hiyo hiyo atawalipa. Ukali kwao wampingao, malipo kwa adui zake, naye atavirudishia visiwa malipo.
Recompense, he will fully repay those. Verse 19. So shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun.
Aya ya 19, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua.
When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him.
Maana adui atakuja kama mkondo wa mto ufurikao, lakini Roho ya Bwana itasimama kinyume naye.
Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni.
Just as Abraham went after his brother who was in captivity, so Jesus Christ came after us when we fell into sin.
Kama ambavyo Ibrahimu alimfuata ndugu yake aliyekuwa katika mateka, ndivyo Yesu Kristo alivyotufuata tulipoanguka dhambini.
All mankind rebelled against God and said, we're going our own way and we're going to do our own thing.
Wanadamu wote walimuasi Mungu na kusema tunaenda katika njia zetu na tutafanya mambo yetu wenyewe, na tuliishia katika matatizo makubwa.
And we ended up getting ourselves in trouble. But God does not say, well, you made your decision, you made your bed, lie in it.
Lakini Mungu hasemi vema, mlifanya uamuzi wenu, mlichagua njia yenu wenyewe.
He says, I'm coming after you.
Hapana, anasema nakuja kuwatafuta,
I will come to find you and to redeem you.
nakuja kuwafuata na kuwakomboa. Ndiyo sababu katika Luka 4:16 mpaka 19, Yesu anapokuja katika utume wake, Biblia inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
This is why in Luke chapter 4, verse 16 through 19, when Jesus comes on his mission, the Bible says, so he came to Nazareth where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up for to read. Verse 17, and he was handed the book of the prophet Isaiah, and when he found the book, when he had opened the book, he found the place where it was written.
Aya ya 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, sikilizeni kwa umakini, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini, amenituma kuwaponya waliovunjika nini?
Listen carefully, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the broken what?
Mioyo, na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Hearted, and to proclaim liberty to who? The captives. Just as Abraham went out to deliver Lot from his captive state, beloved, Jesus Christ came to this earth to deliver you and I from our captivity.
Kama ambavyo Ibrahimu alienda kumkomboa Lutu kutoka kifungoni, wapendwa, Yesu Kristo alikuja hapa duniani kutukomboa kutoka katika mateka yetu.
Genesis 14.
Mwanzo 14, turudi katika Mwanzo 14, tusome kuanzia aya ya 15.
Back in Genesis 14, we're going to start reading from verse 15.
Mwanzo 14:15, Biblia inatuambia hivi.
Genesis 14, verse 15, the Bible tells us this.
Mwanzo sura ya 14 aya ya 15.
Genesis chapter 14 and verse 15, he divided his forces against them by night.
Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumishi wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski.
He and his servants attacked them and pursued them as far as Hobah, which is north of Damascus. Verse 16.
Aya ya 16, naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu.
So he brought back all the goods and also brought back his brother Lot and his goods, as well as the women and the people. Let me tell you something. In this story of Abraham going after Lot and bringing him back is a story of the plan of salvation.
Hebu niwaambie kitu fulani hapa katika kisa hiki cha Ibrahimu anayemfuata Lutu na kumrejesha. Hiki ni kisa cha mpango wa wokovu.
It is a story of what God desires to do for you and I.
Ni kisa kile ambacho Mungu anatamani kutufanyia mimi na wewe.
It is a story that lets us know that God did not design that we should be captive to anyone, captive to anything.
Ni kisa kinachotuambia kwamba Mungu hajakusudia sisi tuwe mateka kwa yeyote wala kwa kitu chochote.
He comes, beloved, as a man of war.
Anakuja wapendwa kama mtu wa vita.
He comes as a man of war.
Anakuja kama mtu wa vita.
Notice with me Psalm 24.
Twende pamoja katika Zaburi 24.
The entire Psalm, Psalm 24, is speaking of Jesus leading captives to the kingdom of heaven.
Zaburi nzima, Zaburi 24 inamwongelea Yesu anayewaongoza mateka katika ufalme wa mbinguni.
I want you to notice Psalm 24, beginning with verse 1.
Na nataka muone hiki kitu katika Zaburi 24. Tuanzie aya ya kwanza.
Psalm 24 and verse 1.
Zaburi 24 na aya ya kwanza.
Let's see if we can get it up on the screen.
Nione kama naweza kuisoma kwa haraka hapa.
Psalm 24, verse 1, the Bible says, the earth is the Lord and all its fullness, the world and those that dwell therein.
Zaburi 24 aya ya kwanza. Biblia inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Verse 2, he has founded it upon the seas and established it upon the waters.
Maana ameiweka misingi juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Who may ascend into the hill of the Lord, or who may stand in his holy place?
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
He who hath clean Hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Verse 5. He shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation.
Aya ya 5, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
This is Jacob's generation of those who seek him, who seek your face, Selah.
Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Now I want you to notice what it says next.
Sasa nataka mzingatie aya hii inayofuata.
Lift up your heads, all ye gates, and be lifted up, ye everlasting doors, and the King of what?
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele. Mungu wa nini?
Glory shall come in. Let me ask you, who is the King of glory?
Mungu wa utukufu apate kuingia. Sasa niwaulize, mfalme wa utukufu ni nani?
The King of glory is Jesus. Notice what it says in verse 8.
Mfalme wa utukufu ni Yesu. Sasa zingatieni aya ya 8 hapa.
Who is this King of glory?
Ni nani mfalme wa utukufu?
The Lord, strong and mighty.
Bwana mwenye nguvu hodari.
The Lord, mighty in what?
Bwana hodari wa nini? Hodari wa nini? Kila mmoja hodari wa vita.
Mighty in what, everyone? Battle. Listen to me. Pause for a second.
Nisikilizeni, tegeni masikio.
When Abraham goes out to get brother Lot, you realize he's going up against how many kings?
Ibrahimu alipotoka kwenda kumfuata ndugu yake Lutu, mnajua alienda kuwakabili wafalme wangapi?
He's going up really against four kings, because the four have gone to war against the five.
Alienda kuwakabili wafalme wangapi? Wanne. Kwa sababu wanne wameenda kupigana dhidi ya watano.
But Lot is stuck in the middle of this earthly conflict.
Lakini Lutu yupo katikati ya huu mgogoro wa kidunia.
But Abraham, he has 300 and something trained servants.
Na Ibrahimu ana watumishi 318 pekee.
Think about that, guys.
Fikirieni hili wapendwa.
300 trained servants are going out to fight against four kings with kingdoms.
Watumishi 318 wanatoka kwenda kupigana na wafalme wanne. Falme nne.
Don't ask me how it is that Abraham, with 300 men, go into enemy territory and delivers Lot and his family from these kings.
Na msiniulize kwamba iliwezekanaje kwa Ibrahimu mwenye wanajeshi 318 tu kuingia katika ngome ya adui na kumkomboa Lutu na familia yake mikononi mwa wafalme hawa.
Would you say Abraham was mighty in battle?
Mnaweza kusema Ibrahimu alikuwa hodari wa vita?
Would you say that Jesus is mightier than Abraham in battle?
Mnaweza kusema Yesu ni hodari wa vita kuliko Ibrahimu?
Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni.
Jesus came to this earth as an army of one
Yesu alikuja katika dunia hii kama jeshi la mtu mmoja
to go up against all the kings of this earth.
kwenda kupigana dhidi ya wafalme wote wa dunia hii.
The Bible says we wrestle not against flesh and blood, but against spiritual wickedness in high places.
Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yesu alikuja kama jeshi la mtu mmoja kutukomboa wewe na mimi.
Jesus came as an army of one to deliver you and me. This is why the Bible says that we must fight the good fight of faith.
Ndiyo maana Biblia inasema kwamba tunapaswa kupigana vita vizuri vya imani.
Because Abraham is showing us a picture of Jesus as a man of what?
Kwa sababu Ibrahimu anatuonesha picha ya Yesu kama mtu wa nini?
A man of war.
Mtu wa vita.
A man of war.
Mtu wa vita.
Now, I'm going somewhere with this because in this same story, come back with me to Genesis chapter 14.
Sasa naenda na hili mahali fulani kwa sababu katika kisa hiki, hebu tuende wote katika Mwanzo sura ya 14, na katika kisa hiki Mwanzo sura ya 14 tunaenda kusoma aya ya 17.
And in this same story, Genesis 14, and we're going to look now at verse 17. Genesis chapter 14 and verse 17, because as Abraham is coming back from this battle, the Bible says something very interesting here.
Mwanzo sura ya 14 aya ya 17. Kwa sababu kama ambavyo Ibrahimu anarudi kutoka vitani, Biblia inasema kitu cha kuvutia hapa.
Genesis 14,
Mwanzo 14 aya ya 17.
verse 17.
Biblia inasema kwamba Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
It says, and the king of Sodom went out to meet him at the valley of Shaveh, that is the king's valley, after his return from defeating Chedorlaomer and the kings who were with him. And now notice verse 18.
Sasa zingatieni aya 18.
Then Melchizedek.
Na Melkizedeki, wangapi mmewahi kulisikia hili jina Melkizedeki?
How many of you ever heard of that name, Melchizedek? Melchizedek, king of where?
Melkizedeki mfalme wa Salemu
Salem, brought out bread and wine.
akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
He was the priest of God Most High. And you know what happens in the story?
Sasa mnajua kitu kinachotokea hapa, anambariki na kumwambia abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
He blessed him and said, blessed be Abraham of God Most High, possessor of heaven and earth. Verse 20, and blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand, and he gave them a tithe of all.
Aya ya 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Now, who is Melchizedek?
Sasa Melkizedeki ni nani? Baadhi yenu mmesema ni Yesu.
Okay, some of you said Jesus. He is not Jesus.
Hapana, sio Yesu. Yeye ni kiwakilishi cha Yesu.
He's a type of Jesus.
Kwa nini ni kiwakilishi cha Yesu?
Why is he a type of Jesus? What does the name Melchizedek mean?
Jina Melkizedeki linamaanisha nini? Vyema, hebu niwaulize hivi.
Well, let me ask this. Who was Melchizedek? He was king of Salem.
Melkizedeki alikuwa nani? Alikuwa mfalme wa wapi? Mfalme wa Salemu.
What does the word Salem mean?
Jina Salemu linamaanisha nini? Lina maana gani?
What does it mean?
Mmewahi kumsikia mtu akisema salamu au shalom?
Have you ever heard someone say salam or shalom?
Nini maana yake?
What is that? Peace.
Amani. Kwa hiyo mfalme wa Salemu ni mfalme wa amani.
So king of Salem means king of peace. Now watch this, guys.
Sasa zingatieni hili.
You have in this story two men.
Ndani ya kisa hiki kuna wanaume wawili.
Abraham, who serves as a type of Christ, as a man of
Ibrahimu ambaye anatumika kama kiwakilishi cha Kristo, kama mtu wa nini? Mtu wa nini? Wa vita.
war. And then Melchizedek, who is also a type of Christ, but his name means king of.
Kisha kuna Melkizedeki ambaye pia ni kiwakilishi cha Kristo, lakini jina lake linamaanisha nini? Mfalme wa amani.
Well, how is that?
Hili linakuwaje?
How is this story that we're reading in the Bible showing Christ as both a man of war, but also king of peace?
Kisa hiki tunachokisoma ndani ya Biblia kinamuoneshaje Kristo kama mtu wa vita, lakini pia mfalme wa amani?
Remember, peace is the opposite of
Kumbukeni kwamba amani ni kinyume cha nini?
cha msongo.
stress. How is God revealing himself as both a man of peace or a man of war, but also a man of peace?
Sasa ni kwa namna gani Mungu anajidhihirisha kama mtu wa vita, lakini pia kama mtu wa amani?
I want you to notice with me
Nataka tuende pamoja katika kitabu hiki cha Kutoka 14 aya 14.
Exodus 14:14.
Kitabu cha Kutoka 14 aya 14, fungueni hapo na mkipata mseme amina.
Exodus chapter 14, 14. When you turn there, get it, say, are you there?
Je, mmefika hapo? Kila mmoja anapaswa afike hapo kwa sababu iko kwenye kiambaza.
Everybody should be there because it's on the screen. I want you to check this out, guys.
Nataka mliangalie hili wapendwa.
How is it that the Lord says, I'm a man of war, but he also presents himself as King of Peace?
Inawezekanaje kwamba Bwana aseme mimi ni mtu wa vita, lakini pia ajidhihirishe kama mfalme wa amani?
You see it.
Mnaona?
In Exodus 14:14, the Bible says, the Lord will do what?
Katika Kutoka 14:14 Biblia inasema kwamba Bwana atafanya nini?
Fight for you.
Atawapigania ninyi.
And you,
Nanyi mtapaswa kufanya nini?
what are you supposed to do? What are you supposed to do?
Mnapaswa kufanya nini?
Okay, so if I give you my Bible to hold, and then I say, hey guys, no matter what happens, don't let go of this Bible.
Sawa, kwa hiyo nikikupatia unishikie Biblia yangu, kisha nikasema kwamba tafadhali sana, haijalishi chochote kitakachotokea, usiipoteze Biblia hii.
Don't let anyone Bible from you.
Usimruhusu yeyote kukunyang'anya Biblia hii.
What am I telling you to do? I'm telling you to
Nakwambia ufanye nini? Na kuagiza uitunze Biblia yangu kwa vyovyote vile itakavyokuwa.
hold your Bible, right? Hold my Bible.
Kwa hiyo katika kuitunza Biblia hii, kama nimeagizwa kuishikilia Biblia au kitu chochote, hiyo inamaanisha kwamba nisifanye nini?
So if I'm holding it, if I'm commanded to hold something, that means do not what? Let it go.
Nisiache kitu hicho kipotee. Mungu anasema, sikilizeni, hivi ndivyo mambo ya huyu mtu wa vita, mtu wa amani yanavyofanya kazi.
God says, listen, here's how this man of war, man of peace thing works. I will do what?
Nitafanya nini?
Fight for you, and your job is to do what?
Nitakupigania, nawe kazi yako ni kufanya nini?
Hold your peace.
Ni kushikilia amani.
Hold it.
Kushikilia amani. Kwa hiyo tunaposhikilia amani, baadhi tunafikiri kwamba ni kutulia kimya.
So when we hold our peace, we think, okay, be quiet. We think, all right, just sit back and don't do anything.
Tunafikiri kwamba sisi ni kunyamaza bila kufanya chochote.
No, no, hold your peace.
Hapana, shikilia amani yako.
Why? Because the devil is trying to do what?
Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi anajaribu kufanya nini?
Take your peace.
Kuipokonya amani yako.
And he'll use situations, he'll use people, he'll use whatever he can to take your peace and to exchange it for stress.
Na anatumia hali tofauti, anawatumia watu pia, anatumia kitu chochote kile ili aipokonye amani yako kisha akupatie msongo.
So Jesus says, listen, I have come into this world to give you peace.
Kwa hiyo Yesu anasema, sikilizeni, nimekuja katika dunia hii kuwapatia amani.
My peace.
Amani yangu.
Did he say that?
Je, alisema hivyo?
He said, my peace I leave with you.
Ndiyo, alisema amani yangu nawapa.
Now, why is he giving us his peace?
Sasa kwa nini anatupatia amani yake?
Because his peace is tried and proved.
Kwa sababu amani yake imejaribiwa na kuthibitishwa.
His peace has been proven.
Amani yake imethibitishwa kwa nini?
Why? Because he came to this world as the King of peace.
Kwa sababu yeye alikuja duniani kama mfalme wa amani.
And so Satan was like, oh, you're the king of peace?
Kwa hiyo shetani ni kama alikuwa akisema, oh, wewe ni mfalme wa amani, sawa, ninaenda kufanya kila kitu ninachoweza ili niweze kufanya nini?
All right, well, I'm going to do everything in my power to what? To steal your peace.
Kuipora amani yako.
I'm going to do everything in my power to stress you out.
Naenda kufanya kila kitu ninachoweza ili nikutie msongo.
And so now we begin that as Jesus comes to this world, he's coming to this world to redeem us.
Kwa hiyo sasa tunaanza kuona kuwa wakati Yesu anapokuja katika dunia hii, anakuja ili kutukomboa, anakuja kama mtu wa vita, lakini silaha zake za vita, nyenzo zake za kupigana ni amani.
He's coming as a man of war, but his battle weapon, his battle axe is peace. And Satan now realizes, if I can,
Na shetani sasa anatambua kwamba kama naweza kumuibia amani yake, basi nakuwa nimempata.
then I have him. So you know what?
Sasa mnajua nini kinachotokea?
We go to Matthew chapter 4.
Tunaenda katika Mathayo sura ya 4.
And we go to Matthew chapter 4, and we read in Matthew chapter 4 that Jesus goes into the wilderness.
Mathayo sura ya 4, na tunasoma katika Mathayo sura ya 4 kwamba Yesu alienda nyikani.
Remember that story?
Mnakumbuka kisa hiki?
He goes into the wilderness, and he's there for how long?
Anaenda nyikani na anakaa huko kwa muda gani? Kwa siku 40, mchana na usiku.
He's there for 40 days and 40 nights. And let me ask you this.
Sasa niwaulize swali.
Are the circumstances dire in these 40 days and 40 nights?
Je, majaribu yote yale si yalimpata ndani ya siku hizo 40 mchana na usiku?
Are they?
Si ndio?
But does Jesus keep his peace in the midst of his dire circumstances?
Lakini Yesu anaitunza amani yake katika hali hii mbaya kipindi cha majaribu.
So you know what he's showing us?
Kwa hiyo mnajua anachotufundisha?
He's saying, listen, my peace is battle-tested peace.
Anasema, sikilizeni, amani yangu ni amani iliyothibitishwa katika vita.
That's the peace I'm giving to you.
Hiyo ndiyo amani ninayowapatia, amani inayoweza kustahimili hali mbaya wakati wote.
A peace that can withstand dire circumstances around you. How Remember when Jesus was on the ship and when that storm came up?
Wangapi mnaokumbuka wakati Yesu alipokuwa ndani ya chombo baharini na wakati dhoruba ilipoanza, na Biblia inasema kwamba wanafunzi walikuwemo chomboni na kila mmoja aliogopa sana na kutetemeka.
And the Bible says that the disciples were on the ship and everyone was terrified and everyone was scared. And Jesus rises from the ship, rises, and he says, why are you without faith?
Naye Yesu anainuka kutoka chomboni, anainuka na kusema, kwa nini hamna imani?
He turns to the storm and says what?
Anayageukia mawimbi na kusema nini?
He says, peace be still.
Anasema amani na iwe nanyi. Yesu anatuambia kwamba amani yangu ni amani ambayo imethibitishwa na hali ya hewa.
Jesus is telling us that my peace is weather-tested peace. That means my peace can last whether the sun is out or whether it's cloudy.
Maana yake ni kwamba amani yangu inaweza kudumu hata kama jua linawaka au mawingu yametanda.
How many of you know what it's like when you get up and it's cloudy?
Wangapi ambao mnapoona siku ni ya mawingu mazito huwa mnasema, oh, leo ni siku mbaya sana, kwa sababu kuna mawingu makubwa.
You're like, oh, today is a day for because just because it's cloudy.
Kwa sababu tu ya mawingu. Oh, leo itakuwa siku mbaya sana.
Jesus says, the peace I give you, the peace I give you is a peace that is weather tested.
Yesu anasema, amani yangu ninawapa. Amani ninayowapatia ni amani ambayo imethibitishwa na hali ya hewa.
It will be consistent whether it's sunny or whether it's cloudy.
Itaendelea kuwa thabiti katika majira ya kiangazi na masika.
It'll be consistent whether you're feeling like things are going good or you're feeling like things are not going good.
Itaendelea kuwa thabiti hata kama unajisikia mambo yako yanaenda vizuri au la.
My peace I leave with you.
Amani yangu nawapa.
In Mark chapter 6, verse 3 through 6, we need to see this.
Katika Marko sura ya 6 aya ya 3 mpaka ya 6, hebu tulisome hili.
Mark chapter 6, verses 3 through 6.
Marko sura ya 6 aya ya 3 mpaka ya 6.
Jesus is once again tested.
Yesu anajaribiwa tena hapa.
And notice these verses. Is not this the carpenter, the son of Mary, and brother of James,
Zingatieni aya hizi. Huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa kwetu?
Go to the next verse, please. I want to get to, go to the next, yeah, right here.
Aya ya 4. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
And Jesus said to them, a prophet is not without honor except in his own what? Country, among his own relatives, and in his own house.
Aya ya 5. Wala hakuweza kufanya miujiza yoyote huko isipokuwa aliweka mikono juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
Verse 5. Now he could do no mighty work there except he laid his hands on a few sick people and healed them. Let me ask you a question.
Sasa niwaulize swali, kwa nini Yesu hakufanya miujiza mikubwa katika eneo lile?
Why could Jesus not do any mighty works in this place? Because they did not what?
Kwa sababu hawakufanya nini?
They did not believe in him.
Hawakumwamini.
They rejected the Messiah.
Walimkataa Masihi.
Can you imagine how many of you know what it feels like to feel rejected?
Mnajua ni kiasi gani inavyoumiza unapojikuta ya kwamba umekataliwa? Mnajua inavyoumiza?
You know what that's like. You know how our feelings can get when we sense that we're being rejected.
Mnajua hisia tunazopata tunapogundua kwamba tumekataliwa?
And I want you to imagine Jesus.
Na nataka mweke hili akilini.
He is the King of heaven, and he comes to earth, and he can't even do many mighty works because the people there are like, yeah, we're not interested.
Yesu ni mfalme wa mbinguni na amekuja duniani na hawezi kufanya miujiza kwa sababu watu wanaonesha kutokuwa tayari.
Did Jesus even in rejection?
Je, Yesu alidumisha amani yake hata katika kukataliwa? Yesu alisema, amani ninayowapa ni amani ambayo imethibitishwa hata katika kukataliwa.
Jesus said, the peace I leave for you is a peace that is rejection proof. It's been rejection tried.
Imejaribiwa hata katika kukataliwa.
So whether you're going through good times or bad times, whether the sun is out or it's not, whether you are being rejected or not, my peace that I leave with you is a peace that has withstood all of these issues.
Kwa hiyo uwe unapitia katika nyakati nzuri au nyakati mbaya, uwe ni wakati wa jua au wakati wa mvua, uwe umekataliwa au la, amani ninayokupa ni amani ambayo imestahimili hali zote.
Beloved, even in the Garden of Gethsemane, you remember Jesus said, my soul is exceeding what?
Wapendwa, hata katika bustani ya Getsemane mnakumbuka Yesu alisema, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufanya nini?
Sorrowful, even unto death.
Cha kufa.
And Jesus goes into the garden and he prays.
Na Yesu anaenda bustanini, anaomba.
Let me ask you, did Jesus keep his peace in the garden?
Hebu niwaulize swali. Je, Yesu aliidumisha amani yake pale bustanini? Twende pamoja katika kitabu cha Mathayo sura ya 26.
Come with me. Matthew 26. Matthew 26. You see, beloved, Jesus' peace is a sorrow-tested peace.
Mathayo 26. Mnaona wapendwa, amani ya Yesu ni amani ambayo imejaribiwa katika huzuni.
That's the kind of peace you and I need.
Hiyo ndiyo amani tunayohitaji.
Notice with me Matthew 26, verse 61 to 63.
Tusome Mathayo 26:61 mpaka 63.
Jesus is now in the midst of persecution.
Yesu sasa yuko katikati ya mateso, anakaribia kuwambwa msalabani.
He is about to be nailed to the cross. And notice what it says here.
Sikilizeni anachofanya hapa.
It said, this fellow said, I am able to destroy the temple of God and build it in 3 days.
Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu.
Verse 62.
Aya ya 62.
And the high priest arose and said to him, do you answer nothing?
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
What is it these men testify against you?
Hawa wanakushuhudia nini?
Verse 63.
Aya ya 63.
Man, I knew it.
Hili ninalipenda sana.
All right. So the New King James Version says that Jesus kept silent.
Lisikieni vizuri. Toleo jipya la King James linasema, lakini Yesu alinyamaza kimya.
I like the way the KJV puts it.
Napenda ambavyo toleo la zamani la King James limeandika, kwa sababu linasema Yesu alitunza nini?
It says Jesus held his, what did he hold? His peace. How many of you know what it's like
Alitunza amani yake. Wangapi mnaojua jinsi ya kuidumisha amani bila kuiachia hata katika nyakati za mateso makali?
and not let go, even when you're in the midst of persecution? Beloved, this is what Jesus offers.
Wapendwa, hii ndiyo amani ambayo Yesu anatupatia.
He says, this is the kind of peace that I leave for you.
Anasema hii ndiyo amani ambayo nawapatia, amani yangu nawapa.
My peace I leave with you. If you allow me to rule in your heart,
Ikiwa mtaniruhusu nitawale mioyoni mwenu,
I will give you this peace. Why?
nitawapatia amani hii. Kwa nini?
Because I am the King of peace and I've proven it.
Kwa sababu mimi ni mfalme wa amani na nimelithibitisha hili.
So if I'm the King of peace,
Na kwa kuwa mimi ni mfalme wa amani, kama Yesu ni mfalme wako, ni kitu gani kitakachotawala moyoni mwako?
if Jesus is your king, then what should be reigning in your heart? Why?
Amani. Kwa nini?
Because he's the king of what?
Kwa sababu yeye ni mfalme wa amani.
He's the king of peace. So Jesus says, listen, I'm leaving you my peace, and the evidence that I am your king is that you live under peace.
Kwa hiyo Yesu anasema, sikilizeni, nawaachia amani yangu. Na ushahidi kwamba mimi ni mfalme wenu ni kwa kuwa ninyi mnaishi kwa amani.
Mnajua kama Biblia inasema kwamba kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
So if you're obeying Jesus, what do you have?
Kwa hiyo ukimtii Yesu utakuwa na nini?
Let me try that again.
Hebu niliweke hivi tena.
If you are obeying Jesus, if Jesus is your king and you obey him, what do you have in your heart?
Kama unamtii Yesu, kama Yesu ni mfalme wako na unamtii, unakuwa na nini moyoni mwako? Unakuwa na amani.
Even when it's stormy,
Hata dhoruba zikivuma, hata mawingu yakikuzunguka,
even when the clouds are out, even when your friends turn on you,
hata marafiki wakikugeuka,
even when your husband gets you mad,
hata mume wako akikuudhi,
even when your wife gets you mad, hold your peace.
na hata mke wako akikuudhi pia, shikilia amani yako.
Everybody say it with me.
Kila mmoja aseme pamoja nami, shikilia amani yako.
Hold your peace. Beloved, Satan's trying to take your peace.
Wapendwa, shetani anajaribu kuipora amani yako.
He's trying to take your peace.
Anajaribu kuiondoa amani yako, anajaribu kukufanya ukamatwe na hawa wafalme 9 wa kihisia.
He's trying to get you caught up in these 9 kings of emotional stress. He's trying to get you so that you let go of your peace.
Anajaribu kukunasa ili upoteze amani yako.
And when you let go of your peace, beloved, you're letting go of
Na unapoipoteza amani yako mpendwa, unampoteza Yesu pia. Samueli wa kwanza 15 aya ya 23 inasema kwamba uasi ni kama dhambi ya uchawi.
1 Samuel 15:23 says, for rebellion is as the sin of witchcraft. Let me read that again.
Hebu nisome tena.
Rebellion is as the sin of witchcraft.
Uasi ni kama dhambi ya uchawi.
Let me ask you,
Sasa niwaulize swali.
how can you rebel against the prince of
Unawezaje kumuasi mfalme wa amani?
What does it mean to rebel against?
Inamaanisha nini kuasi dhidi ya mfalme wa amani?
It means to rebel against peace.
Inamaanisha kuiasi amani.
Did you catch that just now?
Mnaipata hiyo sasa?
To rebel against the king of peace means that you're rebelling against the principle of peace.
Kumwasi mfalme wa amani maana yake ni kwamba unaasi dhidi ya kanuni ya amani.
So what does it mean to rebel against the principle of peace?
Sasa inamaanisha nini kuasi dhidi ya kanuni ya amani?
It means to be under the dominion of
Inamaanisha kuwa chini ya utawala wa msongo,
stress, anxiety,
wasiwasi, hofu,
fear, depression, discard.
sonona, mashaka. Hiyo ndiyo maana yake.
That's what it means.
Sasa Biblia inasema uasi ni kama dhambi ya uchawi.
Now the Bible says rebellion is as the sin of witchcraft.
Wapendwa, nisikilizeni.
Reject the devil's attempt cast his spells,
Kataeni majaribio yoyote ya Ibilisi ya kujaribu kuwarushia sonona,
anxiety,
wasiwasi,
fear,
hofu,
stress,
msongo,
doubt, hatred.
mashaka, chuki.
Reject those spells because that's what they are.
Yakataeni yote kwa sababu yanatoka kwake. Yote yanatoka kwake.
They are spells of the enemy
Ni mbinu za adui ambazo zimekusudiwa kukuondoa katika mikono ya mfalme huyu wa amani.
designed to take us out of the arms of the Prince of Peace. It is the enemy's sorcerous attempt to lead you to doubt the power of God to deliver.
Huu ni uchawi wa Ibilisi ambao unajaribu kukupeleka katika mashaka juu ya uwezo wa Mungu unaokukomboa.
How many of you have ever done such?
Wangapi ambao umewahi kupitia katika uzoefu wa uchawi?
Wow.
Wow.
Beloved, I need you to understand that God is calling us to something much greater.
Wapendwa, nataka muelewe kwamba Mungu anatuita kwa ajili ya kitu kikubwa zaidi.
He's calling us to something much more powerful.
Anatuita kwa ajili ya kitu chenye nguvu zaidi, na nataka nimalizie na hili.
And I want to close with this. I know I'm saying I'm going to close with this, and I know you're going to, when you see this, you're going to be like, oh, don't worry.
Na najua kwa sababu nimesema kwamba nataka kumaliza, pengine mmeanza kujiuliza inakuwaje sasa. Msijali.
You give me 5 minutes and I'll be done.
Mnipe dakika 5 nitakuwa nimemaliza kabisa.
But you have to see.
Lakini lazima tulione hili.
Do you want to go your way or God's way?
Je, unataka kwenda katika njia yako au katika njia ya Mungu?
Because God's way leads you to God.
Kwa sababu njia ya Mungu inakupeleka kwa Mungu na njia yako inakupeleka Sodoma.
Your way leads you to Sodom. Yes?
Sawa? Kwa hiyo kama najua kwamba nikichagua njia yangu nitaishia katika matatizo, naishia katika utawala wa hawa wafalme 9, wafalme wa kihisia, basi lazima nichague njia ya Mungu.
So if I know that if I choose my way, I'm going to end up in trouble. I'm going to end up under the dominion of these kings, these emotional kings, then I know that I should choose God's way. So my question is, where is God's way?
Sasa swali langu ni hili, njia ya Mungu iko wapi? Iko wapi?
In the where?
Iko wapi?
In the where?
Iko wapi?
In the where? If God's way is in the sanctuary, then the sanctuary must contain the very principles I need to help me
Kama njia ya Mungu iko hekaluni, basi hekalu lazima liwe na kanuni za muhimu sana ambazo zinaweza kunisaidia kushinda katika matatizo yangu yote ya misongo.
overcome my issues of stress. So
Kwa hiyo tunaweza kulifanya hili kwa haraka.
You know these six articles of furniture: the altar of sacrifice, there's the laver, there's a table of showbread, there's the altar of incense, there's the candlestick, and there's the Ark of the Covenant.
Mnazijua vizuri hizi samani sita za hekalu: madhabahu ya kuteketezwa, birika, meza ya mikate ya onyesho, madhabahu ya uvumba, kinara cha taa saba na sanduku la agano.
The Ark of the Covenant. Guys, listen, the altar of sacrifice was about the principle of self-sacrifice, of sacrificing things.
Hebu niwaambie hili kwa haraka. Wapendwa wasikilizeni, madhabahu ya kuteketezwa yalihusu kanuni ya kujikana nafsi, kujitoa kafara.
And I want to say to you simply that we have to learn how to sacrifice stress.
Na nataka niwaambie hili, tunapaswa kujifunza namna ya kuitoa kafara misongo.
We have to learn how to lay stress on
Tunapaswa kujifunza jinsi ya kuweka misongo kwenye madhabahu ya kuteketezwa.
negative stress is called distress.
Misongo hasi huitwa huzuni.
But there's a thing called positive stress.
Lakini kuna kitu kinachoitwa misongo chanya.
Did you know that?
Mlikuwa mnajua hilo?
Positive stress is called eustress.
Misongo chanya inaitwa shauku.
EU stress.
Msongo chanya huitwa pia kuwa ni msongo mzuri.
Eustress. The phrase EU, it means good. Good stress. So, how many of you remember when you were getting married?
Wangapi mnaokumbuka mlipokuwa mnafunga ndoa?
Were you stressed?
Mlikuwa na msongo?
How many of you remember when you were getting married?
Wangapi mnapokumbuka siku mlipofunga ndoa?
Now, I know why you're saying no.
Najua kwa nini mnasema hapana.
Because you were not distressed.
Kwa sababu hamkuwa na huzuni.
You were not distressed.
Hamkuwa na msongo hasi.
But were you stressed?
Lakini mlikuwaje?
What kind of stress was it?
Mlikuwa na msongo gani? Mzuri, si ndio?
Good stress. Oh man, I've got all these things got a plan, and oh, I'm stressed, but it's a good stress.
Oh, nimepata vitu vyote hivi, vitu vyote hivi nitavipangilia jinsi ya kuvitumia. Huo ni msongo mzuri.
You know that good stress is
Je, mnajua kuwa msongo mzuri ni muhimu kwa afya zenu? Msongo mzuri, hebu mnisikilize vizuri hapa.
good stress. Listen, eustress. Look at eustress is the type of stress that athletes have when they're on the field and there's 20 seconds left in the game or 15 seconds, and they look at the situation and there's an excitement because, okay, everything is on the line.
Msongo mzuri huu ni aina ya msongo ambao wanariadha wanakuwa nao wanapokuwa uwanjani. Na kuna sekunde 20 tu au 15 zimebaki ili mashindano yaishe, na wanaangalia hali iliyopo na wanapata shauku kwa sababu tayari kila kitu kipo kwenye mstari.
They're not like, oh, I'm stressed, but they're like eustress, like, come on, guys, we got to do this.
Hawasemi kwamba nina msongo wa huzuni, wanatiana shime kwa sababu wanapaswa kumalizia vizuri.
They take a negative situation, but they have a positive outlook on it.
Kwa hiyo wanachukulia hali hasi kwa mtazamo chanya, mtazamo mzuri.
And beloved, this is what Jesus had.
Na wapendwa, hiki ndicho kisa alichokuwa nacho Yesu.
The reason he was able to defeat stress is because he knew his mission.
Sababu iliyomfanya ushinde msongo ni kwa kuwa aliujua utume wake, alilijua kusudi lake, na hata muda ulipokuwa unaisha hakupata uzoefu wa huzuni ya kukata tamaa, bali shauku.
He knew his purpose. And even when time was running out, he was experiencing not distress, but eustress. I've got a mission to accomplish, and I will not fail nor be discouraged.
Nina utume wa kukamilisha na sitashindwa wala sitakata tamaa. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza namna ya kubadilisha huzuni kuwa shauku njema.
So we got to learn how to replace distress with eustress.
Ondoa huzuni, weka shauku njema.
Break distress and replace it with eustress. I want to share with you something real quickly because there's something called catastrophizing.
Nataka kueleza hili kwa haraka kwa sababu kuna kitu kinachoitwa hofu.
Anyone ever heard of that?
Kuna yeyote amewahi kulisikia hilo?
Yeah.
Ndiyo.
Yeah.
Ndiyo.
Catastrophe.
Hofu.
It is the utter panic
Hofu hii ninayozungumzia ni kutishika kwa hali ya juu kunakoweza kukupata kwa sababu umedondosha
that you experience because you drop your pen on the ground when you should have had it in your hand.
kalamu chini wakati ulipaswa kuwa nayo mkononi.
Someone stepped on my shoe.
Kuna mtu amekanyaga viatu vyangu.
Look at this. What am I going to do now?
Tazama sasa, hapa nitafanya nini sasa?
That's how many of you are good catastrophizers?
Wangapi kati yenu ni wazuri katika hili?
Come on, come on. Come on.
Ndiyo, nawaona hapo mpo. Hebu niwaambie kitu.
Let me tell you something. This is serious.
Hiki ni muhimu sana. Sikilizeni wapendwa.
In Daniel chapter 7 and 8, there's a power called the little horn.
Katika Danieli sura ya 7 na ya 8 kuna mamlaka inayoitwa pembe ndogo.
We know it's a satanic power.
Tunaijua ni mamlaka ya shetani, na Biblia inasema kwamba hii pembe ndogo ilijikuza yenyewe.
The Bible says it looks like this little horn, but it magnifies. Let me ask you something.
Sasa niwaulize swali, kazi ya shetani ni nini?
What is Satan's job? He magnifies.
Ni kujikuza mwenyewe.
He makes things appear bigger than they really are.
Anavifanya vitu vionekane ni vikubwa kuliko uhalisia.
Beloved, we have to learn how to escape stress.
Wapendwa, tunajifunza namna ya kuondokana na msongo.
We have to learn how to demagnify the situation.
Tunapaswa kujifunza jinsi ya kurahisisha matatizo.
What's going to happen now?
Sasa itakuwaje?
What's going to happen? You are sitting.
Umekaa kwenye kiti ambacho nakipenda sana.
I am about to have a
Leo ibada yangu itakuwa mbaya sana.
We got to stop that. Let's go to the laver very quickly.
Tunaweza kuliacha hilo.
The laver is about washing away stuff, isn't it?
Hebu tuende kwa haraka kwenye birika. Birika lina kazi ya kuosha vitu, si ndio?
The laver is about Christ coming to wash away our debt.
Birika linamhusu Kristo anayekuja kutuosha kutoka katika madeni yetu.
Now, how do you get into debt?
Sasa tunaingiaje katika madeni?
How do you get into debt?
Tunaingia katika madeni kwa namna gani?
When you borrow, you get into debt.
Tunapokopa tunaingia katika madeni. Hiyo si sawa?
Is that right? When you borrow, you get into debt.
Unapokopa unaingia katika madeni.
You know how many of us are in debt to worry?
Mnajua watu wengi tuko katika hofu ya madeni kwa sababu tumekopa matatizo.
Because we borrow trouble.
Ndiyo, tunapaswa kuacha kukopa matatizo wapendwa.
We got to stop borrowing trouble, guys. We got to learn how to wash away that debt.
Tunapaswa kujifunza jinsi ya kuyaosha hayo madeni.
Don't look, Sufficient is the problem for today.
Sikilizeni wapendwa, Biblia inasema kwamba siku ya tosha kwa maovu yake.
Think about tomorrow.
Usifikirie ya kesho.
We got to learn how to wash that away.
Tunapaswa kujifunza namna ya kuosha madeni.
What about the table of showbread? The table of showbread was about the word of God.
Vipi kuhusu meza ya mikate ya onyesho? Meza ya mikate ya onyesho ilihusu neno la Mungu.
But the Bible says that, listen, we should talk to ourselves in hymns and songs.
Lakini Biblia inasema, sikilizeni, tunapaswa kujifanyia mazungumzo wenyewe katika tenzi na nyimbo.
Anyone ever heard of self-talk?
Kuna yeyote amewahi kujifanyia mazungumzo?
You know, we talk so much in ourselves, man, you're not worth anything.
Mnajua tunaongelea ndani yetu mara nyingi sana.
And here's the thing, is most of the self-talk we do, we don't even hear.
Wewe sio mzuri, wewe hufai chochote. Na hapa kuna kitu cha kushangaza. Mara nyingi tunapojifanyia mazungumzo tunakuwa hatujui wala kusikia.
So we're going out day by day talking this negative self-talk.
Kwa hiyo siku kwa siku tunaitumia kujiambia maneno hasi.
God says, listen, I want you to talk the word of God.
Mungu anasema nataka mzungumzie neno la Mungu.
I want you to concentrate on the word of God.
Nataka mjizatiti katika neno la Mungu.
I want you to talk positively, not negatively.
Nataka mfanye mazungumzo chanya, sio hasi.
What about the candlestick?
Vipi kuhusu kinara cha taa?
Many of us love dwelling on the dark side.
Wengi wetu tunapenda kukaa upande wa giza.
All we see is the darkness.
Kila tunachokiona ni giza tupu.
God says you are the light of the world.
Mungu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
You need to start having a positive outlook and not a negative one.
Mnapaswa kuanza kuwa na mtazamo chanya na sio hasi.
God says, listen, I need you to be that light.
Mungu anasema sikilizeni, nataka muwe nuru.
I need you to start talking to yourself with my words, not your own self-doubt and all those things.
Nataka muanze kujiambia maneno yangu, sio maneno yenu ya hofu na mashaka.
I need you to wash away that wash away that sorrow.
Nataka kuwaosha mashaka yenu, kuziosha huzuni zenu.
Don't borrow that sorrow.
Acheni kuziazima huzuni, sio zenu.
It's not yours.
Kwa nini mnazichukua na kujitwika?
Why did you take it upon yourself? I came to take it from you.
Nilikuja kuziondoa kwenu.
Why have you taken it upon yourself?
Kwa nini mnajitwika huzuni hizo?
You're rebelling against me right now.
Mnaniasi mimi.
You're rebelling against me by taking that worry upon yourself.
Mnaniasi kwa kujitwika mashaka juu yenu.
The altar of incense, we got to learn how to keep our minds focused on heavenly things.
Madhabahu ya uvumba. Tunapaswa kujifunza jinsi ya kuzitazamisha akili zetu katika mambo ya mbinguni.
We got to learn how to keep our minds stayed on Christ.
Tunapaswa kujifunza jinsi ya kuziweka akili zetu kwa Kristo pekee.
And finally, beloved, the Ark of the Covenant, the Bible tells us great
Na mwisho, wapendwa, sanduku la agano, Biblia inatuambia kwamba amani kuu
peace, great
amani kuu wanayo wale waipendao sheria yako.
have they that love thy law. Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni.
If you just consider God's way,
Kama mtaizingatia njia ya Mungu,
it is the secret.
ni siri,
It is the secret
ni siri
to slaying your stress.
ya kujiondoa katika msongo wako.
Beloved, it's stressed out
Wapendwa, misongo inawafanya wengi hata wasiweze kumwabudu Mungu vizuri.
We come to church stressed.
Tunakuja kanisani tukiwa na misongo, tunaondoka kwenda nyumbani na misongo.
We leave church stressed. We allow the sermon to stress us.
Tunaruhusu uhubiri tutie misongo.
We allow the pastor to stress us.
Tunaruhusu wachungaji watutie misongo. Tunapenda sana misongo.
We are stress lovers. Do you know that stress can release, do you realize that you can become addicted to stress physiologically?
Mnajua kama msongo unaathiri? Mnajua kama unaweza kuwa mraibu wa msongo kisaikolojia?
That it releases stuff in your body that you get to the point where you have become so used to stress that you dwell on it.
Msongo unaweza kuathiri mwili wako mpaka ukafikia hatua ambayo unazoea misongo kiasi cha kuishi nayo, mpaka unaanza kujisifia ya kwamba wewe una msongo.
You actually begin to boast about your stress. Beloved, it's time to slay the stress.
Wapendwa, huu ni wakati wa kujiondoa katika misongo.
It's time to worship the King of Peace.
Ni wakati wa kumwabudu mfalme wa amani.
And he's not, I'm not saying, you're not going to have trial in life.
Na sisemi kwamba hamtapitia katika majaribu mbalimbali katika maisha.
I'm not saying your situations are hard. You're making a big deal. That's not, I'm not trying to minimize what you may be going through.
Sisemi kwamba hamna mapito magumu katika maisha. Sisemi hivyo kabisa. Wala sikusudii kuafifisha mambo magumu ambayo mnayapitia.
I'm going through stuff, guys. I want you to know, it's a real battle.
Wapendwa, namaanisha kwamba haya ni mambo halisi.
So trust me, I'm not trying to minimize anything.
Nataka mjue kwamba hii ni vita halisi. Kwa hiyo aminini kwamba siafifishi chochote.
Do you know I read a stat the other day that over 85% of pastors, of people that are pastors, quit pastoring in the first 6 years because they cannot handle the stress or the abuse that they sometimes get.
Mnakumbuka siku moja niliwaambia kwamba takwimu inaonyesha 85% ya wachungaji wanaoacha uchungaji katika miaka 6 ya kwanza kwa sababu hawawezi kustahimili misongo na matusi wanayotukanwa.
Yeah, there is such a thing as pastoral abuse.
Ndiyo, kuna wakati wachungaji wanatukanwa.
It is real.
Ni kweli kabisa.
But beloved, God doesn't look at me and say, well, I understand your stress, so you go ahead and just be stressed out.
Lakini wapendwa, Mungu hanitazami na kusema vema, naelewa msongo wako, kwa hiyo endelea kuwa nao.
Neither does he say that to you, whatever stresses you're going through.
Hasha, wala hasemi hivyo kwako pia katika msongo wako unaopitia.
God says, I need you.
Mungu anasema nakuhitaji.
I need you to submit.
Nakuhitaji ujisalimishe kwa mfalme wa amani.
Stop borrowing stuff that doesn't belong to you.
Acha kuazima vitu visivyokuhusu.
That's not yours.
Hivyo sio vya kwako.
But Lord, it's my problem.
Na usiseme Bwana, hili ni tatizo langu.
No, it's not yours.
Hapana, hilo sio tatizo lako.
I bought that
Nililinunua pale msalabani.
from the
Nililinunua siku ile msalabani.
So I'm going to ask,
Kwa hiyo tafadhali nimuombe Darren aje hapa mbele tafadhali, atuongoze katika maombi.
please, Darren's going to come and lead us in prayer. And I'm going to ask, appeal.
Naenda kuwaomba wapendwa, nataka kufanya wito mfupi.
Raise your hand if you have
Nyosha mkono wako Kama umekuwa katika utumwa wa msongo, kuwa mkweli, kuwa mkweli.
Be honest. Be honest. Don't put on the, I am holy, look at me now.
Usinyoshe wakati unajitazama na kujiona uko salama.
Be honest.
Kuwa mkweli.
If you haven't, then praise God.
Kama hauna msongo, msifu Mungu.
But if you have been a slave to stress,
Lakini kama umekuwa mtumwa wa msongo,
you have suffered at the hands of these 9 kings of emotional stress.
umeteseka mikononi mwa hawa wafalme tisa wa kihisia,
And you're saying, Lord, no more.
na unasema Bwana, hapana,
No more. I'm going to submit.
yatosha sasa, nataka kukabidhi, nataka nikupatie yote, na ni shauku yangu kuishi chini ya mfalme wa amani.
I'm going to give it to you. And it is my desire to live under the King of Peace. If that's your desire, I want you to raise your hand.
Kama hiyo ni shauku yako, nataka unyoshe mkono wako.
The Lord sees your hand.
Bwana anaiona mikono yenu.
I want to invite you to kneel as Darren leads us in prayer.
Na waalika tupige magoti Darren anapotuongoza katika maombi.
Dear Heavenly Father, we come to you this Sabbath.
Baba yetu wa mbinguni, tuna furaha kuwa hapa leo.
We lift our hearts to you. We thank you, Lord, giving us this day that we can come to worship.
Umeinua mioyo yetu kwako. Asante Bwana kwa kutupatia siku hii ili tuweze kukuabudu.
I ask you to take anything in our lives that is separating us from you, Lord, the stress of life, the cares of life, Lord, that get in the way,
Na kusihi uondoe kila kitu katika maisha yetu kinachoweza kututenga nawe. Misongo yote hii ya maisha na masumbufu yote yaondoe ili tuwe na amani.
that steals our peace from us, Lord.
Na kuomba utupatie amani yako ya kweli Bwana.
I ask you to, in a special way, bless each one of us here today, Lord, as we come and worship you, and help us to have a blessed day, the rest of this afternoon, in Christ's name.
Na nakuomba Bwana kwa namna ya pekee utubariki kila mmoja wetu aliye hapa tuliokuja katika ibada ya leo. Na tusaidie kuwa na siku yenye baraka hata katika masaa haya ya mchana. Katika jina la Kristo Yesu naomba, amina.
Amen.